Bana, mwaka 2020 kiukweli umeanza vizuri sana kwa sababu tunaona jinsi gani ambavyo mastaa hapa Bongo wamekuwa wakifanya vitu vikubwa, vitu ambavyo hatukuwahi kuviwaza kabisa. Na ukiangalia ni kwamba tuko mwanzoni kabisa wa mwaka 2020, tuko mwezi wa kwanza kabisa, so kuna vitu vingi ambavyo wanafanya, unahisi kabisa ama unaona kabisa kwamba mwaka huu ni mwaka wa mafanikio, kama wanavyosema kwamba kila mtu amekuwa akiongelea kwamba 2020 ni mwaka wa bahati, ni mwaka wa mafanikio, na kweli kabisa tunaona akina Harmonize akilamba madili manono, lakini pia Nandy akila dili nono. Lakini chana na hao wote kuna bimdada ambaye anafahamika kama Hamisa Mobetto. Kila mtu anafahamu Hamisa Mobetto alianza kwenye mambo ya fashion, akaja akawa video vixen na sasa hivi ni msanii wa Bongo Flava. Hamisa Mobetto siku ya jana aliweza kuonyesha mjengo wake ambao anamiliki, mjengo ambao umezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, yani aliweza kupost kwenye mtandao wa Instagram, lakini watu wakaanza kutoa comment mbalimbali. Wapo ambao wanaamini kwamba Hamisa Mobetto ametoa pesa yake na kujenga nyumba hiyo, lakini kama unavyojua kwamba Instagram kunakuwa na watu ambao tofauti, kila mtu anazungumzia kwa upande wake. Wapo ambao wanaamini kwamba Hamisa Mobetto hajatumia pesa yake kutengeneza nyumba hiyo, lakini tukirudi nyuma kwamba Hamisa Mobetto sasa hivi ana biashara mbalimbali, lakini pia na kampuni mbalimbali zikiwa zinafanya kazi na Hamisa Mobetto, za mafuta, za vipodozi zikiwa zina akiwa ni brand ambassador wa kampuni hiyo. So sasa hivi naweza kusema kwamba ni moja ya wasanii ambao wana pesa nyingi kwa sababu wanaingiza pesa nyingi, yani ukizungumzia pesa ambayo anaingiza kwa mwezi basi ni pesa nyingi kabisa. Na kama unakumbuka interview ambayo alifanya mama yake Hamisa Mobetto akasema kwamba sasa hivi mwanae ana pesa nyingi, yani mwanae sasa hivi ana pesa kweli kweli, inapelekea kwamba sometime anakuwa akifanya vitu vingine hadi mama yake anawaza kwamba wewe pesa hii umetoa wapi? Kwa sababu kitu ambacho anaweza akanunua, anaweza akanunua kitu ambacho ni bei sana, hadi mama yake inafika hatua anamuuliza kwamba wewe pesa unatoa wapi, lakini kwamba anapiga mishemishe. Wapo ambao wanaamini kwamba Hamisa Mobetto bwana sasa hivi kuna masponsa mbalimbali ambao wanajitokeza kwa upande wake, basi kwa hiyo wanampa pesa hapa mjini anaendelea kuishi, lakini kila mtu amekuwa akizungumzia la kwake. Lakini ukweli ni kwamba Hamisa Mobetto sasa hivi ameweza kujenga nyumba yake. Watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba Hamisa Mobetto anatuonyesha magari ambayo anamiliki, lakini hajawahi kutuonyesha sehemu ambayo anaishi ama sehemu ambayo ameweza kujenga nyumba yake ama amenunua. Lakini siku ya jana aliweza kuposti kwenye mtandao wa Instagram, aliweka Insta story akionyesha nyumba yake ikiwa imekamilika kabisa. So watu wengi walimpongeza wakasema kwamba sasa hivi tunajivunia kwamba tuna kusapoti, lakini pia unakumbuka kufanya maendeleo, kwani tunaona kabisa wasanii wengi wakiwa wanapata pesa wanasahau kufanya vitu vizuri, mwisho siku wanakuwa wakiangukia kwenye vitu ambavyo havipendezi, vitu ambavyo havivutii, watu wanaishia kula bata na vitu kama hivyo, na wakifulia wanaanza kutia huruma. Lakini kwa Hamisa Mobetto ameweza kukumbuka kitu cha msingi kabisa kwenye maisha kwamba aweze kujenga nyumba sehemu ambayo atakuwa akipatikana ama sehemu ambayo atakuwa akiishi. So siku jana aliweza kushare na mashabiki zake kuhusiana na issue hiyo kwamba ameweza kununua nyumba, na wengi wakaanza kumdiss kwamba bwana kuna vigogo ambao wameweza kumnunulia, lakini wengine wanaamini kabisa kwamba Hamisa Mobetto kwa jinsi ambavyo anafanya kazi basi ametumia pesa yake kujenga nyumba hiyo, lakini kuna watu ambao wanaanza kumdiss kwamba Hamisa Mobetto pesa umetoa wapi na vitu kama hivyo. Kama unafahamu kwamba Instagram ndio mtandao ambao kila mtu amekuwa akizungumzia vya kwake. So Hamisa Mobetto ukiachana na hilo tu kwamba kufunguka kuhusiana na hiyo nyumba, lakini kuna watu ambao wameweza kusema kwamba Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye sasa hivi ni namba moja hapa Tanzania kwamba kwa kumiliki nyumba ambayo amejenga kwa pesa zake. Sasa watu wengi wanasema hivyo kwamba katika mastaa ambao wameweza kupata airtime kwenye mitandao ya kijamii lakini pia kufahamika ni moja ya wasanii ambao wameweza kufanya vitu ambavyo vinajielewa, basi Hamisa Mobetto, kwa sababu wasanii wengi tunaona wakitoboa lakini hawajawahi kuposti maendeleo yao kwenye mitandao ya kijamii, lakini Hamisa Mobetto ameweza kudiriki kuweza kuweka wazi mafanikio ambayo ameweza kuyapata. Sasa hivi anamiliki mjengo mzuri tu, mjengo ambao umeweza kuonyeshwa na bimdada huyo Kupitia mtandao wa Instagram, na watu wengi wakaanza kutoa comment mbalimbali. Wapo ambao wamekubali kwa kile ambacho amekifanya, lakini kuna watu ambao wameweza kumdisi kwamba bwana, hamna lolote, hauna chochote wewe, yani umeweza kutupostia tu kutuvimbia, lakini hiyo nyumba ni ya kupanga tu. Kama unafahamu kwamba mtu anaweza kapanga nyumba alafu akasema ya kwake. Kwa hiyo Hamisa Mobetto amedaiwa kufanya kwamba nyumba hiyo sio ya kwake. Watu wanajaribu kutoa comment mbalimbali kwamba tu kuweza kukataa hiki ambacho amekiposti bimdada huyo. So hizo ndio story ambazo zimekuwa zikitrendi kwamba Hamisa Mobetto ameweza kujenga nyumba yake. Hii ndio mara ya kwanza kabisa kuonyesha kwamba Hamisa Mobetto sasa hivi yuko vizuri kwa upande wa pesa, kwa sababu ameweza kujenga nyumba nzuri tu ambayo imeweza kupostiwa na bimdada huyo. So hizo ndio story ambazo zimekuwa zikitrendi, lakini pia kwa upande wako niachie comment uniambie kwamba hii nyumba ambayo Hamisa Mobetto ameweza kuonyesha kwa watu ni yake ama vipi, kwa sababu kumekuwa na story mbalimbali, kila mtu anazungumzia vile ambavyo anawaza. So kwa upande wako pia niachie comment kwenye comment section uniambie kuhusiana na issue kama hii hapo, lakini pia endelea kusubscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata update zetu pindi ambapo tutakuwa tumekuwekea.